Baba hajauliwa.
Jesus Christ.
Me, I met Baba personally. Baba was done.
What is the meaning of this?
Baba alikuwa amechoka. Baba alikuwa amechoka.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Baba hajauliwa. Baba amekufa juu wakati wake imefika ya kupumzika. Naomba mwache baba apumzike. Baba was tired. And you know what? I'm even glad that Raila is dead.
Jesus! Jesus!
Because Raila was a puppet.
Come again.
He became a puppet to people around him.
Hiyo ni lugha ya shetani.
Watu walikuwa wanamuse for their own gain. Wacheni baba apumzike.
What is the matter with you?
Hata sisi tutakufa. Let Raila rest in peace. Kwa wale walikuwa wanamtumia for their own gain, waanze from zero.
Oh my God.
They start calculating how they will survive.
What are you trying to say?
Mimi nimekasirika sana. Kama mlikuwa mnapenda huyo baba, baba angekuwa kufa peke yake na bodyguard. Baba alikuwa ameoa bibi. Baba amekufa kama tourist. Baba was married to Winnie. Alikuwa ameoa Winnie.
Haya.
Let that guy rest in peace.
Hey, anyway.
Let us solve our problems. Baba akishazikwa. Not now. Wacheni baba rest in peace. Ashakufa guys. Sisi sote tutakufa. Wengi wetu hatutafika hiyo age. Baba amefika. Baba amejaribu. 80 is a honorable age. Wazungu ndio wanapitanga hiyo age. Nafika mpaka 100, 120. Wazungu hawakufangi.
This man.
Mzungu anakauka mpaka bones hivi. Mzungu hakufi.
You talk so much.
Chaona mtu amezeka mpaka amekauka.
Kwenda huko.
Wazungu hawakufi. Anybody getting married to an old mzungu thinking unaenda kurithi, utaridhi sana. Let Baba rest in peace. He walked a honorable journey and I think we should give him a honorable send-off.
That's good though.
Hii mambo mingi tuachane nayo.
Story mingi tu.
Pastor, umeona watu wanakufa wakifika 80. Uko tayari?
Exactly.
Uliza mama yako.
What?
Uliza mama yako ndio andakuelezea.
Wewe.
God have mercy upon us. Very interesting.
This question don't ask me.
No.
Please mind your own business.
Usijibizane na mimi umesikia.
Usigie kwenye hii kuleta matusi yako hiyo.
You should be ashamed of yourself.
Watu wanakufa na 80, si wakufe tu.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Hata wezi ukufe. Si ufuate hawa.
Wewe ni nani?
Me am a preacher.
Wewe ni nani?
We, sina text run.
The death of Raila Odinga has changed everything politically in Kenya currently. Hata ukiangalia venye watu wanatoa comments zao, hata politicians washa change allegiance. Sahi kila mtu loyalty yake direct to President William Ruto. Okanga naye ameshasema kama Ruto ataretain kiti yake 2027, pia yeye atakuwa diehard wake vinoma sana.
Automatically Ruto anarudi.
Hakuna kitu kama Hakuna.
haki ya Mungu. Ruto.
Ulisikia wapi?
Ruto.
Ulisikia wapi?
Nilisema na bado narudi ile kitu unafikiria this year. Ati hii mwaka unafikiria. Ruto alifikiria miaka 10 imeisha. Sikudanganyi. Unajua mimi naongeanga hapa vitu watu wanafikiria mimi ni mjinga. Wewe unajua ni kwa nini Ruto alienda kwa Raila usiku kumtafuta? Ruto kwa akili huyo jamaa kuchora. Tunaona Morara amevuta upande wake, ameenda huko. Ruto kuchora. Bwana huyo jamaa Ruto ni smart kwa akili.
Allah.
Ruto is very wise smart. Na Ruto akiingia State House 2027, akiingia mimi sikai baridi pia.
What?
Ruto akiingia 2027, Mimi natangaza Ruto akiingia 2027 aingie.
What did you say?
Can you go straight to the point?
Mimi nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana.
What?
Nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana.
Mama we.
Kwani ODM siko kwa serikali? Wewe unaniuliza nini? Mimi nimekaa chini nikaota, nikapiga hesabu zangu. Hii chama ya Rigathi Gachagua ametengeneza na vyama zingine yezi zinakuja. But nimevuta picha yangu. Nikasema, Ruto, tulikuwa na Matiang'i, tukawa na Uhuru Kenyatta, deep state yote, tukawa hata mkubwa wa majeshi alikuwa nyuma yetu.
God, why now?
Ai, na Ruto akatuosha. Ai, Ruto ameingia ndani. Sasa nimepiga hesabu, tutatumia mbinu gani? Hawa watu wenye wanatengeneza vyama ni bahati sana kama wataelewana, watoe mtu mmoja. Martha Karua anataka, Kalonzo naye pia utaona anasisitiza, Matiang'i pia Gen Z anasema ni yeye.
Na sio tafadhali.
Kalonzo pia anasema miaka yake anasimama mara ya mwisho.
Hao, si namna hiyo.
Nakwambia Kalonzo hawezi. Matiang'i naye pia atasema Wakenya wamenipenda. Rigathi Gachagua bado ako na kesi kotini, hatujui kama itaisha asimame.
Sasa nyinyi
Rigathi Gachagua atakuja kama coach. Kama wataleta watu wengi, automatically Ruto atakuwa president. Na mimi naongea nikiwa sina uoga.
Ai.
Kama watu hawataelewana, waanze kung'ang'ana, Kalonzo aende njia yake, Matiang'i njia yake, mwingine njia yake, automatically Ruto anarudi.
Mungu atusaidie jamani.
Mimi nakwambia sisi kama upinzani tusipojipanga, na sio ati naongea hivi kwa ubaya, nawaambia ukweli.
Gai.
Hiyo timu yetu ya Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Stephen Kalonzo Musyoka, tusipojipanga tuanze kung'ang'ana ati nataka nataka nataka, automatically hiyo ni ticket ya kuingiza Ruto State House.
Ati hapa huyu ni William Ruto na huyu mtu mwingine amesimama hapa ni ule Makarina, ile kubavu ya Meru. Heri nichague Makarina. Nipate huyu ni Ruto na huyu wako hapa ni Nuru Okanga. Heri nichague Nuru Okanga.
Nasikia kuna comments fulani gavana wa Nyeri alimake, Mutahi Kahiga. Nasikia ni kama hizo comments zilikuwa a bit selective. So wanasema ni kama alicelebrate the death of Raila Odinga, of which si kitu poa. But sasa ile criticism amepokea imekuwa hatari hata kuliko sasa statement alimake. Mi nakwambia pressure after pressure. Politicians have commented, a lot of leaders have commented. Na by the way, kama alimake statements zenye zina affect the larger community, then hapo inafaa apologize, because that is not the way to go. As a political leader, as a governor, you should be a unifying figure. Haufai kukuwa selective, haufai kuongea mambo yenye inaweza leta ukabila. So I think huyo governor ame apologize and we hope ata apologize zaidi ya hapo, ndio at least watu wasichukulie ni kama alikuwa intentional. Thank you very much for 22,000 subscribers. Tumehit 22K. Hiyo ni jambo fiti sana. Keep on subscribing, keep on supporting your guy. Tupatane kesho for more entertainment. I wish you a nice week in advance. Goodbye.